Issue ni kwamba mimi nilikuwa ninafanya shughuli zangu Mikocheni miaka fulani hivi. Sasa nikawa kila nikipita nakaa kwenye kile kibanda cha ule muuza genge, natiatia naye story nini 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 mbili tatu, namuungisha, saa zingine nampa tipu naondoka. Yaani kama mwana tu, amani amani. Ndio tukawa kama family. Kwa hiyo jamaa alivyoona tukio linapangwa dhidi yetu ndo akaja kutushtua. Kwa hiyo nini nilichotaka kukisema leo? Tujifunze sana kuishi na watu wanaofanya shughuli za kawaida. Hao watu wanajua siri nyingi sana kwenye maisha. Waepuke, waheshimu sana bodaboda, wale wauzaji sijui wa magenge nini mitaani pale, bajaji, yani wale watu wa shughuli lokoloko zile, yani shughuli ndogo ndogo tu mimi. Wale wanajua maisha ya watu wengi sana. Kuna saa unaweza kuhamia mtaa, bodaboda ndo anajua hadi nyumba aliyohamia kwamba ile nyumba ni cheche, ile nyumba ni noma, ile nyumba sio noma. Wanajua siri zote bana, huyo mwanamke mchumba wako uliokuwa naye ni noma, siri zote wanajua. Kwa hivyo leo rai yangu ni kwamba katika clip hichi tujifunze sana kuishi na watu vizuri. Hata kama umefanikiwa, si una hela, una magari, si unakaa nini, kuna saa rudi chini, watu wa chini wanajua vitu vingi sana. Yaani what if yule jamaa nisingekuwa naishi naye vizuri, wale jamaa wangetufanyia tukio, inawezekana wangenijeruhi au wangetuua kabisa. Lakini aliniponesha, niliheshimu sana kile kitu, kasema bro, wewe ndugu yangu, mimi nimeona mpango unapangwa muda mrefu sana kuhusu nyie, wanawaangaliaga tu hao vijana. Ushaona? Kwa hivyo nikajifunza kitu kikubwa zaidi. Kwa hivyo kwenye maisha tujifunze sana. Wao watu wa chini ndio wana story, watu wa chini ndio wanajua maisha, watu wa chini ndio wanajua siri zinazoendelea. Kwa hiyo rai yangu mimi jamani, tusiji isolate sana kwenye maisha. Sisi wote ni sawa. Kama umefanikiwa haikuzuii kitu. Yaani hata uwe na mabilioni, ukiwa normal na watu, ukiwa peace na watu, weka tu mipaka yako. Yaani watu wajue kwamba huyu jamaa mipaka yake ni hivi ni hivi. Lakini ongea na watu, ishi na watu, jifunze vitu na watu. Watu wana vitu vikubwa. Hao unaona kawaida wanaweza kukupa wazo la kibiashara likaenda likakusaidia wewe kwa bilionea, wao wakabaki kwa kawaida. So cha msingi, make sure sana kwenye maisha unaishi na watu vizuri. Ile kitu ilikuwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unashangaa kuna saa zingine mtu anakupita sister duo, brother man asalimii watu nini. Kule mbele watu wanaweza kujua kumbe kule mbele kuna itikadi fulani. Umeona? Kuna itikadi fulani hiyo. Mimi tushawahi kumpeleka mwanetu Tabata kupanga nyumba. Sasa kwa sababu yule mwanetu yule dalali ni mtu wa watu pale. Wale madalali wa pale walitaka kutuuzia jumba bovu. Nyumba nzuri kweli, jamaa apange, wakatuita pembeni karibia tunataka kulipa. Wakasema wewe nyumba hajai kaa mtu, mpangaji wa mwisho alikufa hapa, mwenye nyumba cheche ana mambo ya giza kinoma. Tukabadilisha gia angani juu kwa juu. Kwa hiyo ukiishi na watu vizuri, unajua information nyingi, unajua namna kujilinda, unatengeneza security pia katika mitaa yako. Watu wanaweza kukuepusha na kitu, wakakutonya na kitu, au wakakupa information nani kadhaa. Sasa wewe kwa ku make sense, maongezi yako kwa ku make sense, hebu niambie kwenye comment, kutokana na ukaaji wako na watu vizuri mtaani, ni kina nani au kitu gani kiliwahi kukuepuka au kuepushwa nacho kutokana na watu walikukubali kwamba unaishi na watu vizuri wakakutonya au wakakuepusha? Niambieni hapo chini ili injili iendelee. Asanteni sana.